Wakazi wa maeneo tofauti ya eneobunge la Kiambaa wanaishi kwa hofu baada ya zaidi ya kondoo 100 kuvamiwa na kuliwa katika kipindi cha chini ya mwezi mmoja katika vijiji tofauti. Mtazamaji, hali ambayo imezua taharuki miongoni mwa wakazi, na sasa wanaiomba Kenya Wildlife Service ambayo ni KWS kuingilia kati, wakiitaka iwalipie fidia kutokana na hasara hiyo na pia kumwondoa mnyama wanayedai kuwa ni chui anayewahangaisha.
Wakazi wa maeneo tofauti eneobunge la Kiambaa wanaishi na hofu baada ya mifugo wao hasa kondoo kuvamiwa na mnyama ambao wanadai ni chui. Tuzungumze nao watueleze malalamishi yao.
Sasa nimekuliwa busi asubuhi, kuamuka nikakuja kuangalia busi zangu. Sikukuwa usiku hiyo, halafu nikakuta busi mbili imekuliwa. Mimi nikashangaa, hata niliaja kulia, na si mara ya kwanza. Hiyo busi yangu ndio tegemeo yangu. Mnyama alisimba hapa mbele, akashindwa, akaenda nyuma, akamomoa mbao, akaingia.
Mlango hakufungua, ilikuwa imefungwa hivyo, lakini nikakuta mbuzi na ilikuwa na kila moja alikuwa na mimba. Nikakuta iko imelala, nikasema sasa tutalilia nani? Tunataka tulipwe. Sasa hiyo hasara yote serikali ndio itachukua.
Area hii imekuwa na kesi za chui ambayo imekula mbuzi kadhaa hata area hii ya Muchatha. So kwa sasa tunaomba KWS waweze kuangalia hiyo mnyama na washike wairudishe kule polini, kwa sababu it is very unfortunate kwamba mama ambaye amejikuza polepole na mbuzi yake moja mbili hawezi jikimu kimaisha, kwa sababu chui wanahangaisha watu huku.
Kama gavana wetu anasikia hiyo case, MP tuko na yeye bado anasikia, MCA wa hii area anasikia kila kitu anajua. Sasa tunauliza, wakitoka kwa mnyama, si ni watoto wetu watakuliwa ama watu watafamiwa wenyewe? Ndio sasa watachukua hatua ama namna gani?
Nikaona kama kuna kitu kimechimbua kwa mlango. Kusongea hapo kukaribia kufungua mlango, nikapata mbuzi zimeuliwa, zimekuliwa, zimekufa. Nikashangaa, nikakimbia, nikaita shosho akuje kuangalia, hiyo ndio sasa iko huko.
Ombi la wakazi hapa ni kwa shirika la KWS kuharakisha kuondolea mnyama huu hatari ili kuondolea hatari inawakondolea macho. Abraham Gadhesha, runinga ya NTV Kiambu.